Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, we can feel your power of love. See the Holy Spirit here. Jesus, we can feel your presence of love. Come on, wave your hands to Jesus. Jesus is here.
Thank you.
Asante.
Amen.
Hey, ndio tuko kwenye uwepo wake,
And in his presence there is fullness of joy.
na katika uwepo wake kuna furaha iliyotele.
What a blessing to be in his presence.
Ni baraka kiasi gani kuwepo katika uwepo wake.
These government officials,
Waheshimiwa watumishi wa serikalini,
ministers,
watumishi,
governors,
magavana,
rulers,
watawala,
kings, and the sweet fellowship of the Holy Spirit.
wa Yesu Kristo na ushirika ulio mwema wa Roho Mtakatifu.
I welcome you to this Heal Our Land Africa
Nawakaribisha ninyi nyote katika Iponye Ardhi Yetu Afrika,
Tanzania Crusade.
mkutano Tanzania.
It is
Katika hili
a profound honor and privilege to stand before you
nimeipata heshima na nafasi adhimu ya kusimama mbele yenu
as we gather in this great stadium,
tunapokusanyika katika uwanja huu mkubwa,
united in our faith
tukiwa tumeungana katika imani zetu
and our purpose to seek the presence of God.
na tukiwa tuna kusudi la kutafuta uso wa Mungu.
I would like to extend my heartfelt thanks
Ningependa kuachilia moyo wangu kwenu kwa shukrani ya dhati
to the government of Tanzania,
kwa serikali ya Tanzania,
the local authorities,
mamlaka ya serikali za mitaa,
my brother, Prophet S.S. Rolinga,
ndugu yangu Nabii SS. Rolinga
and all those who have worked tirelessly to make this event possible.
na wale wote waliofanya kazi kwa bidii na jitihada za moja kwa moja kufanya jambo hili lifanikiwe.
Your support and cooperation are deeply appreciated.
Ushirikiano wenu tunautambua na kuheshimu.
To the father of faith in the land,
Kwa mababa wa imani katika nchi hii,
Apostle Maboya,
Baba Maboya, Mtume Maboya,
I say thank you.
nasema asante.
To the prophets,
Kwa manabii, maaskofu, mitume,
bishops, apostles, evangelists, teachers, ministers, men and women of God
wainjilisti, walimu, watumishi, wanaume na wanawake wa Mungu
present here today,
ambao mpo mahali hapa leo, ninawaheshimu kwa kujitoa kwenu.
I honor you for your dedication.
And commitment
na kujidhabihu kwenu
to the work of the kingdom.
katika kazi ya ufalme.
I say thank you.
Ninasema asante.
Today, we have come together
Leo tumekuja pamoja
with one heart
tukiwa tuna moyo mmoja
and one purpose
na kusudi moja,
to glorify the name of Jesus Christ,
kulitukuza jina la Yesu Kristo, kutafuta uso wake
to seek his face and to experience his mighty power.
na kupata uzoefu wa nguvu zake zenye uweza.
This crusade
Mkutano huu
is not just an event.
wala sio tukio tu,
It is a divine appointment.
bali ni miadi ya kiungu,
It is a divine appointment.
ni mwadi wa kiungu,
A moment in time where we expect God to move mightily among us.
ni kipindi ambacho tunatarajia Mungu kuwa na mtembeo mkubwa sana katikati yetu.
We believe that through this event,
Tunaamini kwamba kupitia mkutano huu
everyone here will be blessed.
kila mmoja wetu hapa atabarikiwa.
We believe that through this event,
Tunaamini kwamba kupitia tukio nguvu ya Roho Mtakatifu
the power of the Holy Spirit, lives will be transformed,
maisha yatabadilishwa,
hearts will be healed,
mioyo itaponywa
and souls will be saved.
na roho za watu zitaokolewa.
In Psalm 133, verse 1,
Katika Zaburi 100 neno la Mungu linasema
the word of God says, how good and pleasant it is when God's people live together in unity.
jinsi gani ilivyo vyema na kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja.
Today we stand united in this stadium.
Leo tunasimama tukiwa tumeunganika katika umoja kwenye viwanja hivi.
Let us remember that there is power
Wacha tukumbuke kwamba iko nguvu
in our unity.
katika umoja wetu.
When we come together in one accord,
Tunapokuja pamoja katika hali ya umoja,
we create an atmosphere
katika hali iliyo njema
for God to work in our midst.
kwa Mungu kutenda kazi katikati yetu.
Jesus himself said
Yesu Kristo mwenyewe amesema
in Matthew 18 verse 20,
katika Mathayo sura 8 mstari wa 20,
for where two or three are gathered in my name,
wawili wa watatu wanapokusanyika kwa jina langu,
there I am with them.
mimi nipo katikati yao.
How much more will his presence be felt
Je, ni zaidi kwamba uwepo wake tukishika
when thousands are gathered in his name? When thousands are gathered in his name.
wakati maelfu yanakusanyika kwa jina lake.
The name Jesus Christ
Jina la Yesu Kristo
has power indeed,
ina nguvu kweli kweli,
but only among those who are committed to the glory of God.
lakini ni pale tu katikati ya watu waliojitoa kwa utukufu wa Mungu.
Tanzanians are committed to the glory of God.
Tanzania wamejitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tanzania is the apple of God's eyes.
Tanzania ni mboni ya jicho la Mungu.
Tanzania is God's own nation.
Tanzania ni taifa mali ya Mungu.
Tanzania is a blessed nation.
Tanzania ni taifa lililobarikiwa.
I invite you
Ninawaalika
to open your hearts
kwamba mtafungua mioyo yenu
for the move of the Holy Spirit.
kwa mtembeo wa Roho Mtakatifu.
May God bless
Mungu abariki
the President
Rais
of Tanzania,
wa Tanzania,
the Prime Minister,
Waziri Mkuu,
the leaders,
viongozi
the people of Tanzania.
na watu wa Tanzania,
In Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So, rise up,
Kwa hiyo tusimame sote,
stretch out your hands.
nyoosha mkono wako.
Let's pray for the nation Tanzania.
Wacha tuombe kwa ajili ya taifa Tanzania.